Channel 10 wamekuja na ubunifu, wamekuja na kipindi cha kupromote sekta ya madini kinachoitwa Thamani Madini, na ni kipindi ambacho tulikizindua Shinyanga. Nadhani sasa wanaingia kwenye season ya pili ambayo ndio tumeizindua hapa leo. Nataka nichukue nafasi hii niwapongeze sana Channel 10 na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo wameshiriki pamoja na Channel 10 pamoja na sisi kwa ajili ya kuzindua kipindi hiki muhimu. Nataka niwahakikishie kwamba sisi Wizara ya Madini tumefurahi sana kuona wadau wengine hasa vyombo vya habari vikiamua kuibeba sekta hii ambayo kwa kweli ni nguzo muhimu sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kama nilivyowahi kusema hapo nyuma kwamba sekta hii ya madini inatutegemea wote kuisimamia. Haimtegemei waziri peke yake, katibu mkuu peke yake, tume ya madini au taasisi zilizo chini ya wizara au Mheshimiwa Rais peke yake. Inatutegemea wote wa Tanzania. Nataka niwahimize Watanzania kufuatilia kwa karibu kipindi cha Thamani Madini kwa sababu kinayo mambo mengi ya kujifunza, kinayo mambo mengi ya kutoa mwongozo kwa watu ambao wanataka kujihusisha na uchimbaji wa madini. Na niwaombe watu wote walio kwenye sekta ya madini, maafisa madini, wataalamu mbalimbali watakaoalikwa kuja kutoa ufafanuzi au kutoa mchango kwenye kipindi hiki, waache visingizio vya aina yoyote, waje kwa ajili ya kuwaelimisha Watanzania, kwa sababu tunaamini kwamba kupitia kipindi hiki mambo mengi sana ambayo tunakutana nayo na migogoro tunayoiona huko kwenye uchimbaji madini itaisha, kwa sababu watu watapata elimu kupitia kipindi hiki. Kwa hiyo nawashukuru sana wote, asanteni sana, karibuni kwenye sekta ya madini. Lakini mwisho kwenu nyewe waandishi wa habari, msiishie tu kushika kamera na mic na kalamu na kuandika. Njoni na nyie mjaribu kwenye sekta ya madini, huko mtafanikiwa zaidi, na Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Lightness Ladislaus Salema na nashukuru sana kwa leo kuweza kupeleka hewani kipindi cha kwanza cha Thamani Madini kupitia Channel 10, Channel 10 Plus na mitandao mbalimbali ya kijamii ya Thamani Madini. Na msukumo huu ulitokana na timu ya watu mbalimbali ambapo tulikuwa tukikutana na kuona kabisa kwamba katika nchi yetu kuna sekta mbalimbali ambazo zipo na sekta hizi wananchi hakuna linki kubwa kati ya wananchi na hizi sekta. Kwa hiyo tukaona kabisa tuna uwezo wa kutumia sekta zetu kuwaelimisha jamii ili iweze kujua fursa zilizoko kwenye kila sekta, lakini vile vile kuweza kuongeza thamani kwenye kila sekta husika. Kwa hiyo tumeanza na Thamani Madini kupitia sekta ya madini kwa sababu sisi wenyewe pia ni wadau wa madini, na lengo ni kuangalia na kuangazia jinsi ambavyo tunaweza kuongeza thamani kwenye hii sekta yetu kwa kutembea na dira ya taifa, lakini pia na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, na kuhakikisha kwamba tunaweza kutimiza yale yote ambayo tumekuwa tukijiwekea kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Ujumbe ambao tumeuona na tumeusikia ni ujumbe, kuna ujumbe nyingi, lakini ujumbe mmoja ambao mimi umenigusa ni wa kuongeza thamani madini yetu hapa nchini Tanzania. Kama tunavyofahamu, yako madini ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Waziri pia amezungumza, lakini pia yako yale madini tunaita strategic ambayo yanahitajika hapa hapa nchini kwenye viwanda vyetu. Kubwa ambalo nimelibeba ni kwamba ni lazima sisi Watanzania tuamke, tuweze kuanza kuweka uongezaji wa thamani, tuanze kuwa wamiliki wa viwanda hapa nchini Tanzania na kuweza kupata fursa ya kuweza kuajiri wengi zaidi, lakini pia kuleta tija kwenye maisha yetu na kwenye maisha ya Watanzania kwa ujumla. Na kikubwa pia kama amezungumza, kutokana na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, mipango aliyoweka, tuna uwezo wa kuzalisha mamilionea na mabilionea wengi kupitia sekta hii ya madini. La vile vile akaungamanisha kwamba kupitia sekta hii madini sisi tunashirikiana na sekta zingine kama vile sekta mazingira, sekta ya viwanda. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta kupitia sekta madini tuna uwezo pia wa kugusa wananchi wengi hapa nchini Tanzania. Wito wetu ni kuhakikisha kwamba sekta mbalimbali hapa nchini Tanzania tunabuni vitu vya kuongeza thamani zaidi katika kuboresha jinsi ambavyo tutazidisha viwanda hapa nchini, kwa sababu kila sekta karibia inahitaji kuwa na kiwanda hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo huo ndio wito wetu, kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani kwenye sekta husika hapa nchini Tanzania.
Naitwa John Bina, Rais wa Shirikisho la Wachimbaji Madini Tanzania. Kwa kile ambacho kimefanyika leo kwa maana ya Thamani Madini, kwanza kabisa siwezi kuzungumza mengi zaidi kwa sababu waziri amemaliza. Amezungumza kitu ametoa majawabu kama sio majibu, ametoa majawabu mazuri kabisa ya serikali na pia amezungumzia wadau. Na mimi kama kiongozi wa wadau nipongeze kipindi hiki cha Thamani Madini kwamba ni wazo zuri sana kwa Kwa sababu kwanza ni elimu kwa umma, Watanzania waweze kujenga awareness kwa nini madini yanaweza kawa na thamani. Ushauri wangu tu, kabla hatujawapa thamani madini yenyewe, pia tuwape watu thamani wanaohusika na uchimbaji wa madini, kwa maana kwamba wale wachimbaji wadogo kama Mheshimiwa Waziri alivyopongeza hapa, amesema kwamba wanachangia asilimia 40 kutoka asilimia 4. Tafsiri yake ni kwamba tunavipa thamani vitu, lakini pia tuwape thamani watu, kwa maana kwamba wale watu wanaochimba madini basi waweze kuthaminika katika jamii, jamii iweze kuwaamini. Kama unavyojua huko nyuma watu walikuwa wanaamini kwamba ili uchimbe madini lazima ufanye ushirikina, lakini wahakikishie Watanzania kwamba hii ni biashara kama biashara nyingine, ni biashara yenye faida. Ililetwa tu na wakoloni kwa sababu waligundua kuna faida kubwa. Wale mabeberu waliokuwa wanachimba madini enzi hizo, basi wakaweka kwamba hii ili uweze kuichimba lazima utambike au inaweza ikapotea. Kwa hiyo imani potofu ikitoka kwenye jamii, na hasa kupitia kwenye vipindi kama hivi vya Thamani Madini Channel 10 na kalamu zenu nyewe waandishi wa habari zikaandika vizuri historia na stori za madini katika nchi moja, tutapata wawekezaji wakubwa kutoka nje, lakini pia kila Mtanzania, hizo ajira mnazozitafuta milioni 1 kwenda Kariakoo huko, ziko huko kwenye migodi. Maeneo bado ni mengi kama ulivyosikia Mheshimiwa Waziri amezungumza na wataalamu wanasema madini ya Tanzania yalichimbwa na asilimia 5 tu. Kwa hiyo bado asilimia 95 inahitaji kuchimbuliwa. Ni nani wa kuchimbua hayo madini? Ni Watanzania wenyewe, vijana kwa kina mama kama walivyopewa shime kuweza kuchimba. Lakini mwisho niseme tu kwamba mnyororo wa thamani.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.